Tena kuna kitu moja, nimetoa hadithi ya Mtume tangu apande dakika 25 hajapita hapo. Kama wewe ulikuwa kidume kweli, kwa nini hujapita kwa hiyo hadithi ya Mtume? Si umepanda dakika 25 umeshuka bila kupita hapo. Sasa utakujaje utuconvince sisi wewe ni mwalimu? Bado labda mtafuta msaada mwingine kama Tanzania bado haijakuja. Amsha ule kidume kinyogoli ule.
Tunarudia hadithi ya Bwana Mtume.
Ndio.
Inaskasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, viumbe wote
Ndio. Viumbe wote ni wana wa nani?
ni wana wa Mwenyezi Mungu, Wa Mwenyezi Mungu.
Sasa si ukuje useme mtume wako muongo.
Na
Alafu anakuja anasema Tedasha alitoka nje ya mada, anasema Mungu ana wana wakati mada ni Yesu mwana wa Mungu. Tena ukasahau nawe ukasema Mungu hana wana. Kwa nini hukusema Yesu mwana wa Mungu? Si Mungu ana wana. Si hata ulikuwa nje ya mada basi.
Na aliye mbora ni ambaye anawafaa wanawe.
Ndio. Anawafaa nani?
Wanawe, yani wana wa Mungu.
Tena kitu kingine ambaye mimi sijamuelewa, kwa maana amesema ametoa 26:63 Mathayo ya kwamba Yesu anasema mtamuona mwana wa Adamu. Sasa akasema mimi sikatai Yesu ni mwana wa Adamu, lakini si mwana wa Mungu. Nani alisema mwana wa Adamu si mwana wa Mungu? Hebu nikupee andiko, mwana wa Adamu ndiye mwana wa Mungu, 16:13 Mathayo. Ni kama ukuseme ati nakubali ni bread si mkate. Sasa unakataa nini? Kubali majina yote.
16:13 Inasema kitabu cha Mathayo.
Ndio. Ndio.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi akawauliza.
Wewe angalia pande hii mpaka muitane nyote muulizane hapo. Soma andiko.
Watu.
Ndio.
Watu.
Ndio.
Hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Hii ndio swali. Watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema wengine hunena Yohana Mbatizaji.
Aha.
Wengine Eliya.
Aha.
Wengine Yeremia.
Aha.
Au mmojawapo wa manabii.
Kumbe mwana wa Adamu kuna wengine wanamuita tu nabii kama Waislamu. Nyinyi mko hapo.
Akawaambia, Ninyi.
Akawaambiaje? Ndio.
Ninyi wanafunzi wangu.
Ndio.
Mwanena ya kuwa ni nani?
Na nyinyi mwanena kuwa mwana wa Adamu ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Rudia. Simoni Petro akajibu akasema,
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simoni Bar-yona,
heri wewe Simoni Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu
kwa kuwa mwili na damu
havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali Mimi nawahurumia Waislamu, hamjafunuliwa na Baba wa mbinguni. Wakati mtafunuliwa na Baba wa mbinguni mtajua Yesu ni Kristo mwana wa Mungu. Lakini